Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa habari zetu na habari tulizonazo ambazo ni za uhakika kabisa kutoka katika klabu ya Dar Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam chini ya kocha wake Mwinyi Zahera. Ni kwamba wanasema Yanga ya mwaka huu 2019 2020 msimu huu inajipanga upya na iko tayari kusajili wachezaji wengi ambao watakuwa msaada kuifanikisha Yanga iweze kufanya kuwa kimataifa zaidi kuliko hata klabu ya Simba. Naam, akiongelea hilo Mwinyi Zahera katika press conference aliyoita na waandishi wa habari jana jijini Dar es Salaam, wamesema kwamba Yanga ipo katika hatua nzuri za kuweza kumchukua kiungo wa Simba ambaye ni kiungo wa kimataifa kutoka klabu ya Simba ambaye ndio ameonekana kwamba kiungo bora kuliko viungo wote msimu huu. Hapa tumeongelee mtu mwingine, tunamzungumzia James Kotei. Naam, Kotei amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa ni katika safu ya viungo wa Simba na ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa kwa misimu yote miwili mfululizo na kuipelekea Simba kupata ubingwa na kushiriki michuano ya CAF Champions League. Naam, kocha Mwinyi Zahera amesema sasa ni muda muafaka wa kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga inazidi kuwa ya kimataifa zaidi, na alipoangalia yeye ni kwamba kuna tetesi kwamba Ibrahim Ajibu ni free agent kwa sababu mkataba wake unaisha na Ajibu anasadikika kujiunga na klabu ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo Yanga haikai kimya. Yanga saizi inatafuta mafanikio na mbadala wa Ibrahim Ajibu, Mwinyi Zahera anaona kabisa kwamba James Kotei ni mtu sahihi kabisa kukaba nafasi ya Ibrahim Ajibu, na kwa sababu akiongelea hilo, kwani kocha Mwinyi Zahera yeye mwenyewe amesema alivyokuwa anatoa kikosi chake cha kikosi bora cha msimu huu 2018 2019 hakusita kumtaja Mwinyi Zahera, hakusita kumtaja James Kotei kama miongoni mwa viungo mafundi. Hivyo basi ameona ni sahihi kabisa kwa Yanga kumpeleka James Kotei akakipige Jangwani, kwani anamwamini mchezaji huyu ambaye ni raia wa kigeni na anaamini kabisa kwamba benchi lake la ufundi linaweza likapata huduma yake na James Kotei akawa miongoni mwa mbadala na wachezaji wazuri ambao wanaweza kuifanikisha Yanga kuipeleka katika level za kimataifa zaidi, ambayo msimu huu wa 2019 2020 inaweza isinuse ndege yoyote kupanda kwenda Ulaya. Na kwa kuepusha aibu hiyo, Mwinyi Zahera anasema kwa Kikongo akiongea anasema kwamba ni muda mwafaka kwa wachezaji wa kimataifa sasa kusajiliwa Yanga, na anaamini kabisa kwamba muda umefika wa Yanga kuwa ndio klabu bora Tanzania na barani Afrika. Akiongelea hilo, Mwinyi Zahera amekumbushia wimbo wa Pepe Kalle ulioimba kwamba Yanga Afrika, Yanga Afrika, Yanga umoja wa kimataifa, Yanga kimataifa zaidi. Usisahau kusubscribe kwa habari zetu. Vumbua TV ipo kwa ajili yako. Usisahau kusubscribe.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.